Inakuaje?
Safi kabisa kaka, vipi?
Yechu.
Mama bwana, tunazidi kukutana bwana. Na ukituona watu kama sisi au ndio wananchi wapo Jangwani, wapo mnaita KMC Mwenge. Sasa hivi mimi na wito wa uwanja wa Jangwani 5 Square. Tumerudi tena wanaume, ni mechi ya kipolo ligi kuu Tanzania bara inaanza leo tena rasmi baada ya kusimama kwa muda mrefu. Unajua sio wengine bwana, kama hatuoni ule udambu udambu wa kina Max Nzengeli, au sio wengine bwana.
Mnaumia.
Yaani ni sawa sana mtoto akawa anatamani ubwabwa hapo kamnyima, alafu kamnyima. Yaani kutoiona Yanga ikiwa inacheza. Yaani uwaga tunaona kama kumnyima ubwabwa mtoto. Sasa madam ligi inarejea tunasema thank you, maana kuna viumbe fulani fulani hivi. Ile mitoto ya Mudi ilikuwa inapiga kelele, ilisema si kwenye ligi kuu Tanzania bara kwenye msimamo wa ligi haishuki, si mpaka mwezi wa 4. Ah, baba TFF tayari.
Mnashusha leo.
Leo kaka, ndio maana mimi naiomba ile mitoto ile mibwabwajaji FC aka Vibaka, naiomba ipige selfie za mwisho mwisho sasa saa 7, wana masaa matatu kukaa pale juu. Yaani nakwenda kumkurupusha ule muuni, anaenda kukalia kipimbiga kule. Na mimi nilikuwa nashangaa yani. Ligi kuu Tanzania bara imepanda na iko nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Alafu kija kuangalia kwenye msimamo wa ligi wanaongoza Vibaka. Nikasema wala kwa nini?
Ilikuwa inakuboa.
Ilikuwa inaniboa, haiwezekani ligi kuu yetu iwe na hadhi. Alafu wanakwenda kuongoza wahuni. Ninapozungumzia wahuni, angalia mpaka anakatazwa kuingia viwanjani sasa hivi. Yaani hata penye hapa anaweza akafungiwa asije hapa.
Meshaki, nimeona leo umebeba miwa.
Bwana. Unajua hawa Kagera sukari watengeneza sukari. Sasa na wakomoa leo. Kesho nawaambia wananchi wote wanunue sukari kabla tujaenda kucheza huko ndani huko. Vinginevyo yani leo hii miwa yote tunaila leo.
Leo sasa.
Kesho mtaani huko watu watakunywa chai kwa kutumia chumvi. Miwa leo tu yote tunaila kama unavyoona.
Hii hapa hapa da.
Hapa hapa da kaka. Wamekuja nao nimewanyang'anya. Nimewanyang'anya nikamwambia bwana, hii miwa kwa sababu ndo mnategemea mtengeneze sukari. Sasa sio wananchi tunafakamia mashamba ya miwa tunaila yote. Kwa hiyo kesho wananchi wategemee kula miogo na maji, wategemee kunywa chai na chumvi. Kesho sukari adimu kaka, tunaila miwa yote kaka. Kagera kwangu mimi afurukuti kaka, huyu mtengeneza miwa, mtengeneza sukari kaka.
Meshaki, jana nilikuwa naongea na kocha Mels Medo akaniambia nafasi ambayo wapo kwenye ligi ni mbaya na wanahitaji mchezo wa Yanga kuwatoa nafasi ya 15 ambao wapo kwa sasa na kuwapandisha juu zaidi. Huo mchezo ni leo wanacheza na nyie. Udhani hilo alikutishi Kagera sasa hivi wanataka kutoka chini kupanda juu wasalie kwenye ligi msimu huu?
Kwanza ukisikiliza maneno anaoongea unaona kashaanza kutia huruma. Yaani hapo amemaanisha hivi, kwa mimi mwenye akili zangu ambao mimi waga natumia upeo haraka haraka nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, kwa sababu ukiangalia nafasi waliokuwepo Kagera Sukari aka Wanankulukumbi wanakuambia tia maji tia maji kule mabonde kuinama kule. Sasa anaongea hivyo ili mradi tumuonee huruma, tumwache labda pointi moja au atufunge ili au apande juu. Lakini sasa sisi sio daraja la kutoka huku kwenda huku. Sisi bwana, ukiangalia kwanza msimu huu pale juu tuligusa kidogo tu, na sisi wenyewe tunataka tuna uchu. Kama unaona sasa hivi unakwenda wanasema mzunguko wa pili. Hii inaitwa lala salama hii kaka. Mechi hizi za kwenda lala salama hii papatu papatu, mwisho tu unaleta huruma huruma. Mwisho wa siku kombe lenyewe watoto moja na beba kama unavyoona mimi bingwa mtetezi. Kwa hiyo sasa safari hii mzunguko huu wa pili hatucheki na kima. Kama unaporomoka daraja ulishindwa kuchukua pointi 3 kulikotoka mbele ya safari huko. Mimi kwangu sio daraja. Mimi hata kama una pointi 0 ukikutana mimi nakudunda, nenda kafie mbali. Kwa sababu hata misimu iliyopita ile kulikuwa kuna timu yangu ambayo yenye jezi kama hii. Mimi naitwa Young Africans, afu kulikuwa kunaitwa Toto Africa. Kama majina yesema wale walikuwa na jina kama la Kiingereza. Mimi na wale walikuwa wanaitwa Toto Africa, jina la Kiswahili. Young Africa Kiingereza hicho. Kwa hiyo sasa mimi siangalii huko nafasi gani. Mimi hata kama na nafasi 0, unaomba pointi moja tu ubaki kwenye ligi kuu na kushusha.
Wewe unabutua.
Mimi katika Tanzania hii nishashusha Lipuli ya Iringa hiyo.
Lakini Meshaki,
Sikuwa na huruma nikaibaga julia mbali mpaka sasa haijulikanagi iko wapi.
Wahehe wenzako wale.
Tena nyumbani Iringa Samora kwa mtu avano. Mkoa wa Iringa ni moja kati ya mikoa yenye sifa, lakini nilibagajua ile timu sasa hivi sijui iko wapi. Kwa hiyo huyu Kagera Sukari kwa maneno aliyoongea jana yule kocha anataka huruma na sisi hatuna huruma, sisi tunagonga. Tena kama hivyo walivyokuja uwanja wa Jangwani 5 Square hapa hapa ni wazee watano tu. Yaani tena akija mawenge mawenge 7. Yaani sisi tunadunda, hatuna huruma kaka. Kama unavyoona leo hii nitakuwa nicheze. Alafu sasa nikiongoza msimamo wa ligi, Toto la Mudi nitakuwa nalizidi pointi ngapi? 2. Sasa nikisema nileta huruma huruma, Toto la Mudi likishinda nazidi kuniacha. Sasa nitakuwa huyu afe, alafu kesho nakaa kwenye ubanda naliombea Toto la Mudi lidundwe kesho kule.
Hivi
Ili nitakaporudi Jumatano nikishinda tena nakuwa namzidi pointi 5, naona ubingwa moja kwa moja huu hapa. Ili nitakapokwenda mwisho kwenye mechi.
Ya kwao mwezi wa tatu tarehe 8 na Mdunga anatangaza ubingwa moja kwa moja. Yaani tunataka tutangaze ubingwa mapema, sio tunaanza kuhesabu sio na pointi ngapi, sio fungu. Sasa tunataka tushinde mechi hizi kwa sababu ukiangalia mwezi wa pili huu kwenye hizi mechi za karibuni karibuni ambazo zipo mkoa wa Dar es Salaam zipo tano. Sasa hizi zote nikizibeba pointi hizi ninakuwa na pointi 15. Sasa huyo namwacha.